Hapa tulipo ni Kinyerezi, huku ni mbali kweli kweli, ndani kidogo panaitwa Mwanzo Mgumu. Ni location ambapo timu nzima ya Kicheche ipo huku kwa ajili ya kushuti. Wanashuti tamthilia nyingi sana, nafikiri kupitia YouTube channel umekuwa ukiziona na kushuhudia huko. Mimi naitwa Mjumba Burudani Dylan, nipo na mama hapa ambaye mimi kwa mara ya kwanza nimeona kwenye character ya unaitwaje, Mahabuba Kibenteni ilikuwa ile.
Kibenteni.
Umefanya vizuri sana, ni miongoni mwa waigizaji ambao naona mbali sana. Mama, hongera kwa.
Asante sana.
Watu wanakufahamu kama nani? Mimi nakufahamu kama Mahabuba. Watu wengi wamekuwa kuita, hata hapa nimeona unaitwa Mahabuba.
Ndio jina ambalo lililo trend katika Kibenteni, lakini kwa majina naitwa Amina Hafiz Kombo.
Hafiz Kombo. Sasa nataka nifahamu kuhusu ka historia yako kwa ufupi tu, namna ambavyo umeanza kufanya filamu.
Historia yangu kwa ufupi, mimi nimeanza tasnia ya filamu mwaka 1989
Kitambo.
sana.
Hii ilikuwa wapi?
Hii ilikuwa ni Kurasini. Kundi langu la kwanza katika tasnia ya filamu ni Dhahabu Halisi Sanaa Group.
Dhahabu Halisi Sanaa Group.
Maskani yake ilikuwa ni Keko Machungwa.
Ilikuwaje ukafahamiana na Kicheche ukaingia kwenye tamthilia ya Kibenteni? Kibenteni ya kwanza au kuna nyingine ambayo ushafanya na Kicheche?
Kibenteni ndio ya kwanza.
Kwanza ilikuwaje ukafanya?
Yani Kicheche nimekuja kufahamiana naye baada ya kutunga hii story ya Kibenteni. Walikuwa wanamtafuta mama ambaye atakayekaa katika hii nafasi ya Kibenteni au ambaye atakayetendea haki nafasi ya Kibenteni. Kuna mtoto wangu mmoja anaitwa Baraka ambao ndo alikuwa ni bosi, yani ni mfanyakazi wao katika Bichwa Production. Akawaambia mimi ninaye mama yangu, kwa sababu huyo mwanangu Baraka nilikutana naye Mkuranga kwa kaka mmoja ambaye anaitwa Musa. Yeye alikuwa ni DOP, alikuwa na kazi yake ndio tumeenda kufanya huko. Baada ya kutafuta mama kama huyo, yeye ndo akamwambia bwana mimi naye mama yangu. Ndo akawapa namba yangu, wakanitafuta. Lakini siku ambayo waliokuja kunitafuta au walipokuja kunipigia simu, mimi nilikuwa niko Tabata kwenye harusi ya mdogo wake shangazi yangu. Ndo akanifuata Bichwa pamoja na Kicheche.
Elekeza bwana, mama, tunataka tufanye kazi.
Wakaniambia wewe ndo Nyamikuti, nikamwambia mimi ndo Nyamikuti, basi sisi tuna shida na wewe. Nikamwambia haina shida, lakini mimi nyumbani sipo, niko Tabata. Ndo wakafika mpaka Tabata, nikaonana nao, ndo tukafanya mazungumzo.
Lazima pale mpunga ulikuwepo pale. Milioni ngapi pale uliwatajia?
Hiyo ni siri yangu kwa kweli.
Mama, umefanya vizuri sana kwenye Kibenteni. Nataka nifahamu mara ya kwanza unafanya kazi na Kicheche, timu ya Kicheche kwa ujumla, ni furaha kiasi gani kwako? Kuna kipi ambacho umeongeza na kipi ambacho umekitoa kwako kuwapa wao kwa ujumla, kwa sababu wewe ni jendali 1984 kama sijakosea, ulianza huko mpaka sasa hivi kuna vingi ambavyo unavifahamu na ulijifunza. Kipi ambacho kwao uliwapa kama mama, lakini kipi ambacho pia unafikiri kwao umejifunza
Kwa mara ya kwanza wakati kabla sijaingia mkataba kwao, nilivyoambia mimi nafasi hii naicheza kwa sababu sio mara kwanza kucheza nafasi ya Kibenteni. Nilimeshacheza kama filamu mbili hivi ya Kibenteni, ina maana kwao wao ni ya tatu. Maswali yao ya kwanza waliniuliza, mama una mavazi? Nikaambia hapa ndio nyumbani kwake. Kila vazi mnalolitaka kwangu hapa lipo na nitaitendea haki hii nafasi ambayo mlionipa. Mimi kusema kweli, kwanza nilikuwa simjui Kicheche kabisa kabisa, nilikuwa simjui Kicheche.
kabisa
Mimi simu yangu kubwa imeharibika. Unajua ukiwa na simu kubwa ndio unaona mambo mengi ya duniani. Simu yangu mimi ni ndogo. Baada ya kuja kunifuata ndo nikajua kumbe kuna mtu anaitwa Kicheche. Pamoja mimi ni msanii na yeye ni msanii. Lakini nilipoanza kuja kucheza ile sini ya kwanza, wao wenyewe walikubali sini ya kwanza tu. Kwa sababu msanii kama msanii, ukiwa umeiva, ukiwa umepikwa na mwalimu wako, ukianza tu kuitendea sini ya kwanza, basi wanajua huyu ni msanii. Sasa mimi wakati mwingine director alikuwa akinipa maneno, mimi nilikuwa natiririka alafu naongeza kwangu ya ziada ambayo yanavutia, ambayo hayatoki nje na mada.
ambayo yanavutia Wapo ambao kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba hawaelewi kuhusu kile ambacho unakifanya. Yaani wao wanaamini kile ambacho unakifanya ndio maisha yako halisi ambayo unayo. Watu kama hawa unawajibu nini wanaposema hivyo? Bwana, inawezekana huyu mama kweli huyu analea vijana wewe, ndio tabia zake. Unawajibu nini?
Unajua kwa maisha sasa hivi watu wengi, wakina mama wengi rika kama langu kweli wanatembea na vijana wadogo, lakini katika uhalisia wangu mimi sina tabia hiyo. Mimi jamani, mashabiki, mimi ni kazi tu. Ni kazi tu ndio imenifanya niwe vile, lakini mimi katika maisha sio uhalisia wangu.
Kazi ndio kufanya uwe vile. Kuna zile comment nimeziona pia, kuna baadhi ya clip hizo za Kibenteni, clip 1 2 3, wanasema Kicheche atakuwa na mahusiano na huyu mama.
Ni kweli ndio walikuwa nasema.
Wao pia unawaaminisha vipi? Inawezekana labda mtu afahamu ana wasiwasi jua hilo.
Nikwambie kitu, kwa sababu mimi ni msanii na mimi ni kioo cha jamii, kwa sababu wao mashabiki katika fikra zao ndivyo wanavyowaza. Mimi naacha wawaze, lakini katika uhalisia wangu mimi siko hivyo. Wao waache wawaze wanavyowaza wao. Mimi kwangu naona ni burudani tu.
Na enjoy yani.
Na enjoy tu, kwa sababu siko hivyo nilivyo. Na hata kama ningekuwa ndivyo nilivyo, nimeamua katika moyo wangu niwe hivyo. Inakuwa haina shida.
Ili sasa hivi una mkataba na timu ya Kicheche kabisa.
Ndiyo na mkataba.
Ili mradi mama Mahabuba mtu akutoe kwa Kicheche aandae milioni ngapi? Akunyakue hapa, kama mfano Clam Vevo akakutaka au Mkojani akakutaka, inabidi awe na shilingi ngapi?
I say ajipange kwangu.
Clam ajipange.
Wajipange kwa sababu ninayoyapata huku, hata kama mimi nikiwaambia hawawezi wakanitimizia kama ninavyotaka huku.
Wacha bana.
Babangu mzazi.
Kuna maokoto mengi, vitu vingi.
Hiyo mimi ni siri yangu, lakini kama kwa mfano anakuja mtu, kwanza ajipange kunitoa kwa Bichwa Production. Yaani ajipange vibaya mno.
Kwanza mwanao.
Kwanza ni mtoto wangu, pili ni bosi wangu, pamoja ni mdogo kiumri. Wajipange kwa sababu mtu unakwenda kufanya kazi mahali ambapo unajua hapa pana faida, hapa pana matunda. Na hata kama akija mtu mwingine nikimwambia bwana pale mimi nalipwa kiasi fulani, yeye hawezi kuamini, ataona kama mimi nampaisha, lakini ndivyo ilivyo.
Kuna hela nyingi mnalipwa.
Kuna Kwa hiyo mtu akija kunitoa hapa kwa Bichwa, aisee ajipange sana tu.
Sio kwamba kwa sababu ni mtoto tu ndio maana anafanya hivyo, lakini kama kuna uwezekano kwenda kwingine, hata Rea akakutaka unaenda huko.
Yaani nakwambiaje ndugu mtangazaji, yaani mtu akinitaka kuja kuning'oa hapa afanye kazi ya ziada.
Sawa sawa. Kicheche ni mtu wa namna gani pale ambapo unakuwa unafanya naye scene? Kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana anabadilika sana, anavaa karakta ya uchekeshaji, sometimes anavaa karakta ya huzuni, karakta hii anaivaa. Nataka nifahamu kwako pale ambapo umeigiza naye Kibenteni, alikuwa ni mtu wa namna gani, maisha yake kwa ujumla, mazingira ambayo mlikuwa mnazoeana, ni mtu wa namna gani?
Kicheche ni mtu wa kawaida tu. Kwa mtu ambaye asiyomjua atamwona kama anaringa, lakini Kicheche ni mtu wa kawaida. Na hasa kama kwa mfano ukiwa uko naye kwenye kazi, umepangwa kucheza naye, ni mtu wa kuchekesha, kwa sababu vile anavyoongea tu peke yake ni uchekeshaji tosha. Kwa hiyo inatakiwa uwe mvumilivu wakati mna perform.
So mtu ambaye mama hapa hapo umezingua bwana, mfanya hivi.
Hayuko hivyo. Yaani jinsi unavyomuona, aisee ni mpole. Hana tabia hiyo. Hana tabia hiyo. Kwa mfano unaweza ukacheza naye hivi, kama ukiwa unakosea kosea, anakuambia mama leo umekuwaje leo? Naambia unajua leo siko sawa. Kweli mama siku zote anapiga vile, wewe nakuwaje? Yaani anakuambia kwa upole, hakukaripii, sio mtu ambaye anakukaripia au anakutukana kama wengine. Kwanza hayuko hivyo.
Kicheche ni mtu ambaye ana vijana wengi sana nyuma yake. Nataka nifahamu maoni yako kama mama, kama legendari kwenye tasnia kiujumla. Kuna wale vijana ambao anawazalisha wanakuwa, alafu wanachomoka kwa Bichwa Productions, ndio wanaondoka ndio kufanya kazi zao, alafu baada ya hapo wanaongea mabaya kuhusu yale huko nyuma ambako wametoka. Kwako kama mama, una ushauri gani kwa vijana kama hawa ambao wanakuwa hawaelewi kuhusiana na haya maisha ya tasnia kwa ujumla?
Mimi kwa kweli nilivyokuja kujiunga na kampuni ya Bichwa Production, kuna watu kweli wengine walitoka, mimi nimekuta wameshatoka, na baada ya kuingia kwenye kampuni ya Bichwa Production pia kuna watu nimewakuta na wametoka, lakini katika kutoka kwao mimi sioni katika kampuni ya Bichwa kama kuna baya, kwa sababu mtu kama unafanya kazi pale hujaridhishwa, Ni kiasi tu cha kumuona bosi, bwana bosi, mimi ni 1 2 3, yeye ni mwelewa, kwa sababu kampuni ya Bichwa, viongozi wa Bichwa Production wote ni waelewa. Kwanza ukiwa na shida yako wanakusikiliza na wanakutatulia. Yaani wanapenda kuwathamini wafanyakazi wao, wanapenda kuwajali wafanyakazi wao. Na kweli utakuta kwanza mimi hii kampuni ya Bichwa nilivyopeleleza, vijana wengi wameinuliwa na kampuni ya Bichwa. Yaani vijana wengi waliotoka hapo waliokwenda kufungua YouTube zao, kampuni ya Bichwa Production ndio iliyowainua.
Klamu ametokea haki.
Ndio wote wamenyanyuliwa hapa. Lakini sasa mimi sioni mabaya yao. Mimi sioni mabaya yao. Na siwezi kujua wao kama wao kilichowatoa ni kitu gani, kwa sababu nyuma sikuwepo. Lakini utakuta mwingine anatoka, alafu akikaa akiona uswahilini kumemshinda, anakuja tena kuomba ili arudi. Lakini sasa bosi yeye anaangalia huyu ametoka kwa design, ametoka kwa design gani? Akiona huyu katoka kwa ubaya na kunisema ubaya, hapana, huyu siwezi mimi kumrudisha. Sababu kuna mwingine anatoka anachukua wasanii anaenda kuanzisha YouTube yake, lakini akichemka anakuja tena anaomba ili arudi. Wewe unategemea anakuja kufanya nini tena? Au itakuwaje? Anaweza kaja akakomba tena wengine Sasa inaangaliwa ni njia gani au njia gani ambayo aliotoka hapa au ametoka kwa namna gani inaweza kumrudisha au kumuondosha yeye.
Ndio inaweza kumrudisha au kumuondosha. Sasa tumalize mama, unamwambia nini shabiki yako ambaye anakutazama, lakini pia mitandaoni huko kama unatumia wanakupataje?
Mitandaoni huko kama hebu rudia tena swali kidogo maana hapo.
Unawaambia nini mashabiki zako ambao wanakutazama lakini pia mtandaoni wanakupataje?
Mimi mtandaoni wakitaka kunipata, kwa sababu sina Instagram, ila tu kwa sababu simu yangu ni ndogo na karibuni nataka kuchukua simu kubwa, ila wakitaka kunipata mashabiki zangu ni 0624 26 01 94. Wananipata. Jina langu Mahabuba au Nyamikuti. Wananipata vizuri tu.
Mahabuba au Nyamikuti. Mimi naitwa Mjomba Burudani. Asante kwa kufuatilia, asante kwa kuenjoy. Karibu.